Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Mabati Bora TZ. Hawa ni wazalishaji na wasambazaji mabati Tanzania nzima. Nunua mabati kwao ili uweze kupata mabati kwa bei nzuri za kiwandani. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri bwana Sisco, Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Ndio.
Niko vizuri kabisa.
Bwana, karibu sana Data Sports.
Shukran jazila.
Bwana, leo tunakwenda pia kutazama miongoni mwa tetesi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah. Yeah.
Tetesi bwana zimepamba moto. Na hizi tetesi bwana lazima tupate na gahawa leo. Unajua leo nimekuandalia gahawa kwa sababu maana mambo mazito bwana mzee wa data, ndio maana nikaona nikuandalia hata gahawa ili wakati unashusha vitu, maana tetesi hizi hatari.
Ah, una mbwembwe. Haya. Yeah.
Sasa kama zilikuwa asilimia 70, kwa sasa tunazungumzia takriban asilimia 90 sasa.
Yeah.
Bana, ni kuhusiana na Jose Luis Miquissone.
Mhm. Miquissone, yeah.
Yes, tulizungumza hapa bwana, kuna uwezekano mkubwa wa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa bwana, hizo tetesi zimezidi kupamba moto baada ya kuonekana pia rais wa heshima katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji Mo, ana tweet pia taarifa mbalimbali kama za uchokozi hivi kuwasisitiza wana Simba.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna miongoni mwa hizo ambazo wamejaribu pia kuziandika kuna kurasa zake za kijamii, inasema kwamba kijana ameshamalizana na timu yake nambari 1 Afrika.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui itakuwaje.
Yeah.
Lakini pia amesema bado tuna jambo letu. Kauli zimekuwa nyingi sana na moja kwa moja inaashiria kwamba dili bwana la Miquissone na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama linapamba moto hivi, mzee wa data.
Mm.
Sasa nahitaji tuanzie hapo.
Yeah.
Akitua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huko alipokuwepo hakupata nafasi ya kutosha.
Ya kucheza ya kutosha.
Yes, katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni sahihi kwa sasa hivi kurejea?
Yeah, yeah. Yeah.
Tunaanzia hapo na ataisaidia nini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa data? Ndio.
Kwanza, kitu cha kwanza tuzungumzie tu kwamba ni uhondo, ni burudani katika kipindi hiki cha usajili.
Ndio.
Wachezaji nyota kama hao wanapohusishwa na Ligi Kuu Tanzania Bara ni jambo la heri, hususan kwa klabu yake ya Simba, lakini pia kwa ligi nzima kwa ujumla, kwa sababu inazidi kuwa branded, chapa yake inazidi kukua, kwa sababu unapohusianishwa na mchezaji ambaye alikuwa katika timu namba 1 kwa ubora barani Afrika, tunazungumzia Ahli ya Misri, mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hivi karibuni tu baada ya kuwafunga Wydad.
Ndio. Ndio.
Maana hiyo ni big plus kwenye ligi yetu. Mo hizo tweet zake kama mwenyewe ulivyosema hajataja ni mchezaji gani, lakini ni dhahiri inaonekana wazi kwamba anazungumzia Miquissone.
Ndio.
Hata hivyo bado Simba hawajatoa taarifa yote rasmi kuhusiana na Miquissone.
Ndio.
Hata Miquissone mwenyewe sidhani kama kuna mahala umeona anaeleza rasmi walau kwenye tweet au kwa mtandao wote, kwa namna yoyote ile kwamba yupo Simba, kwamba amemalizana na Simba na anatua Simba.
Yes.
Lakini kama unavyosema, dalili ya mvua ni mawingu na mwenendo unaonekana kana kwamba Morrison anakuja.
Ndio. Ndio.
Ndio ikitokea akaja katika klabu ya Simba, akaja nchini Tanzania, akarejea, maana yake kuna kila dalili kwamba anarejesha furaha ambayo aliwahi kuipata yeye na klabu yake ya Simba wakati akiwa nchini katika msimu wa 2020-2021.
Ndio. Ndio.
Kumbuka Miquissone ambaye tarehe 25 anatimiza miaka 28. Yes, tarehe 25 ambayo kama siku ngapi? Kama siku 5 hivi atimiza miaka 28.
Yes.
Maana yake sasa ni kwamba amepevuka zaidi. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu amezidi kukabiliana na mechi kubwa kubwa zaidi. Anatoka katika ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika baada ya ligi kuu ya Morocco Botola inayofuatia na ligi kuu ya Misri ambako alikuwa Al Ahly.
Ndio.
Of course mambo ya kukliki vizuri sana, ya kufanya vizuri sana, kwa sababu hakuwa anapata nafasi ya kutosha ya kucheza. Pengine kwa sababu ya mipango ya mwalimu kuanzia Pitso Mosimane mpaka alivyotoka na kuja wengine na wengine pale, ndo kabisa kama kwamba ilimpotezea direction yake, mwelekeo wake ndani ya Ahli. Akatoka akaenda Saudi Arabia katika klabu ya Abha.
Ndio.
Nako hakuwa amecheza sana, lakini hatimaye taarifa rasmi ni kwamba amemalizana hatimaye na Ahli. Kule Ahli alikuwa amecheza mechi 21, amefunga mabao 5, si haba, sio? Sasa kurejea Tanzania katika klabu ya Simba, akarejea katika klabu ya Simba, maana yake kama nilivyosema, anarejesha matumaini ya furaha waliokuwa nayo msimu wa 2020-2021, yeye Miquissone akiwa na wenzake kama Clatous Chota Chama ambaye yupo na wachezaji wengine kadhaa kina Manula, kina Kapombe, kina Shabalala, waliifikisha Simba robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kishindo.
Ndio.
Kivipi? Ni kwamba kwenye kundi lao wakiwa na Ahli ambao walikuja kuwa mabingwa msimu wa 2020-2021, wakiwa na El Merreikh ya Sudani, lakini pia wakiwa na AS Vita, wao ndo waliongoza kundi.
Ndio.
Wakiwa na pointi 13, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 2 tu. Robo finali wakacheza na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, walifungwa 4-0 katika mechi ya kwanza waliocheza Afrika Kusini, lakini ya pili wakashinda 3-0 kwa Mkapa, wakiupiga mwingi mno mpira, walicheza vizuri sana, wakatoa kwa mabao 4-3.
Ndio.
Lakini pia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara waliuchukua ukiwa ndo mara ya 4 mfululizo kuanzia 2018, 19, 19, 20, 20, 21. Amini 20 21 ndo ulikuwa wanne kwa sababu alianzia 2017 18.
Ndio.
Kwa hiyo kurejea kwa Miquissone maana yake kunaleta matumaini hayo kwa wana Simba na Simba yenyewe. Lakini pia Simba haijabadilika sana kimfumo katika uchezaji tangu yaondoke. Mfumo mama bado ni 4-3-3. Maana yake sasa anakuja kwa mwalimu Robertinho Brazil, anaongeza kama atatua, atamuongezea mtihani mwalimu Robertinho juu ya nani aanze, kwa sababu management ya Simba chini ya viongozi wake akiwemo Mangungu, lakini pia kina Try Again, huyo rais wa heshima tunazungumzia Mo Dewji, na kamati ya utendaji kwa ujumla ya Simba kina Asha Baraka na wengineo, wamempa mtihani kabisa mwalimu Robertinho, kwa sababu kuja kwa Miquissone ambaye uwezo wake hakuna asiufahamu kwa hapa Tanzania, kama anarejesha kile kile kiwango chake, akiwa ana move na mpira na dribble kana kwamba ni PlayStation, hashindwi kuacha watu watatu wanne kwa mpigo na kupiga mashuti ya kufunga kutokana na guu lake la kushoto kuwa na nguvu sana.
Ndio. Ndio.
Urefu wake futi 5 inchi 7 unamfanya awe na ile acceleration, ule muondoko wa haraka kwa umakini zaidi kuelekea kwa wapinzani. Maana yake atampa mtihani Robertinho kwa sababu yupo yeye sasa Jose Luis Miquissone, kuna Onana Esomba, lakini kuna Kramo Aubin kwenye nafasi hizo za kiungo mshambuliaji, kwa sababu tunaposema 4-3-3 Miquissone anakuwa katika ile tatu ya mwisho sasa, sio ambayo wachezaji wenzake ni pamoja nao ninawataja.
Ndio. Ndio.
Of course hayupo pale mbele Mugalu hayupo kwa sababu alivyoondoka alikuwepo Mugalu striker, hayupo Bwalya, hayupo Hassan Dilunga, lakini badala yake anawakuta kina au nawataja Onana, Kramo, Chama anaendelea kumkuta ipo naye, lakini anamkuta kuna mtu anaitwa Moses Phiri, anamkuta Ntibazonkiza.
Ndio. Yes.
Sako pia hajaagwa, sio? Yupo, japo tetesi nyingi zinasema atauzwa. Anamkuta pia Peter Banda aliyetarajiwa awe mrithi wake. Yaani Simba wakati unamsajili Peter Banda, mchezaji wa kimataifa kutoka Malawi,
Ndio.
matarajio yalikuwa kana kwamba hajaonyesha kiwango kile cha Miquissone na fill gap. Lakini anamkuta sasa Banda.
Ndio.
Lakini anawakuta wachezaji wa kiwango hicho, lakini pia pamoja na Jimison Mwanuke ambaye Simba wakati akimsajili yeye nafasi yake ni kiungo mshambuliaji wala sio beki kama ambavyo alikuwa akitumika katika msimu uliomalizika.
Ndio.
Sasa maana yake kwa ujumla, kwa swali lako, ni wakati sahihi kwake kwa sababu alikokuwa alikuwa hapati sana nafasi ya kucheza. Ni wakati sahihi kwake Miquissone kama atatua Simba, kwa sababu anaikuta Simba ilikuwa moto zaidi. Wakati akiondoka, Simba ilikuwa miongoni mwa top 7 barani Afrika kwa ubora. Anakuja katika Simba ambayo ni nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika, ndani ya top 10.
Ndio.
Anatoka katika klabu ambayo klabu yake mama ya Ahli ambayo ni namba 1, anakuja namba 7, zote zipo ndani ya top 10. Hapotei sana, sio?
Ndio.
Lakini Simba nao wanamhitaji kwa sababu wanahitaji mzuka wa mchezaji kama yeye ili kutimiza mipango yao ya kushiriki vyema katika michuano mipya ya African Football League, ile Super League ya Afrika, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika, ili wavuke kule walikoishia na yeye hatua ya robo finali.
Ndio.
Sasa wavuke walau nusu finali na kwenda mbele, lakini kurejesha taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo tangu aondoke Simba wameishia kuliona kwenye picha tu, kwa sababu watani zao wa jadi Yanga wametoa mara mbili mfululizo.
Ndio. Yes.
Arejeshe kombe la shirikisho la Azam ambalo tangu aondoke Simba hawajalitwaa mara mbili mfululizo. Ngao ya jamii Simba wameishia tu kuisikia kwa sababu Yanga ndo wanaochukua.
Ndio.
Sasa unaona kabisa kwamba Simba anamhitaji na yeye anahitaji ili aje arejeshe makali yake wakati akiondoka, na pengine azidishe zaidi, kwa sababu atataka kuprove wrong Al Ahly na wengine ambao pengine wanasema Miquissone yule huyu sio. Sasa atakuja kuonyesha kwamba kule sikuwa tunapata nafasi ya kucheza, lakini yaliomo yamo.
Yam.
Kwa hiyo Miquissone kama akirejea ni habari njema kwake, kwa sababu anakuja katika timu ambayo ilimfanya afikie thamani hii. Kumbuka Simba wakati wakimchukua kutoka UD Songo ambako alikwenda kwa mkopo baada ya kupita Mamelodi huko ambako hakuonyesha kiwango kilichotarajiwa, walimtoa kwa mkopo na baadaye akarudi kwenye UD Songo alikotokea.
Ndio.
Simba ndio amemwezesha Miquissone kufikia daraja la juu kiasi cha kununuliwa kwa dola za Kimarekani. By then ilikuwa inaelezwa msimu ule wakati akienda Ahli dola za Kimarekani Milioni 1.
Ndio.
Kwa mbadilishano wa fedha wa Benki Kuu, kwa mfano wa juzi, dola moja ni shilingi za Kitanzania 2347 na senti 21.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake kwa wakati ule kama mbadilishano ungekuwa ndo vile vile, maana yake alimpandishwa na thamani na Simba mpaka kufikia fedha za Tanzania shilingi bilioni 2 milioni 346 plus. Sasa anarudi katika timu hii iliyomkuza, yani thamani yake ikakua na akaonyesha uwezo mkubwa sana.
Ndio.
Miquissone kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakati anaondoka aliwezesha Simba kutoa ubingwa kwa sababu alifunga mabao 10, alitoa pasi saidizi za mabao 9, akielewana sana na wachezaji wenzake kama Chama, ambaye yeye Chama alifunga mabao 8, alitoa pasi za mabao 15.
Ndio.
Wote wawili kwa pamoja walichangia mabao 42 kati ya mabao 78 ya Simba katika msimu ule wa 2020-21.
Ndio. Ndio.
Maelezo yote aliotoa na Sisco, kurejea kwake unaona kabisa wanahitajiana wote wawili 50 kwa 50. Simba wanamhitaji Miquissone ili aongeze makali katika safu yao ushambuliaji na ushindani pale mbele, ili kila mchezaji ampaswe kichwa mwalimu Robertinho nani amwanzishe, kwa sababu wote wana ubora wa juu.
Ndio.
Lakini Miquissone naye anahitaji Simba ili kurejesha makali yake na pengine kuyaongeza zaidi.
Ndio.
Yes.
Bana, ni mchezaji huyo ambaye alishawahi kupita katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, Jose Luis Miquissone, na sasa pia taarifa za kurejea kwake kwenye kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba zimezidi kupamba moto.
Yeah.
Nimekuambia tu kwamba miongoni mwa chagizo kubwa ambalo na sisi tunapata chagizo kusema kwamba taarifa hizi zimekuwa za moto, vyanzo mbalimbali vimekuwa vikiripoti, lakini pia hata rais wa heshima wa klabu hiyo kama nilivyokuambia awali kwamba amekuwa pia akitweet, ukisoma vizuri unaona kama inamhusisha moja kwa moja Miquissone kurejea katika kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, naona leo hatuna mengi ya kuzungumza kwa sababu tulishamzungumza vizuri kweli kweli, na wakati huu nataka tumalizie kwa kuangalia akirejea sasa katika kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi Simba.
Yeah. Of course. Yeah. Yeah. Yeah.
Tuanzie hapo jinsi ambavyo labda umezungumza, uligusia je atakavyosaidia Simba, lakini tuangalie labda kwa undani kwenye kikosi moja kwa moja na tutazame pia athari ambazo yes.
Yeah. Kwenye kikosi. Yeah. Anaweza kazisababisha. Athari zinaweza zikawa chanya na hasi, lakini chanya naziona nyingi zaidi. Kumbuka Simba ni 4-3-3. Maanake yeye kwa kawaida anaweza ananoga zaidi, anakuwa na mchango zaidi kwenye timu.
Ndio.
Katika ile tatu ile atoke kwa pembeni, ile tatu ya ushambuliaji ile. Atoke kulia, guu lake lenye nguvu ni la kushoto, maana yake awe anaingia ndani akiwa kama inverted wing akitokea kulia, ili alitazame lango na kupiga mashuti na kufunga.
Ndio.
Huwa anafanya hivyo. Hata alipokuwa Simba wakati wanashinda 1-0 dhidi ya Ahli kwa Mkapa, bao alifunga zuri sana kwa guu lake la kushoto akiwa maeneo ya kati, ingawa alikuwa akitokea pembeni.
Ndio.
Lakini akifanya hivyo maana yake anatoa fursa kwa beki wa pembeni kulia, atakuwa anapanda kuongeza mapana ya uwanja, yeye aingie ndani akiwa kama supportive striker, kama mshambuliaji msaidizi, akiungana na hao wanaocheza kati, au kutoa pasi mshazari, diagonal passes kwa ambao wako kati ili wafunge.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile atakuwa anasaidia katika kuzuia, kwa sababu kasi yake, uwezo wake kunyumbulika, ile agility tunasema, uwezo wake kupiga chenga na kubadili mpira kutoka kwenye transition, kutoka kuzuia kushambulia kwa kasi kwa kupitia yeye kwa counter, mashambulizi ya kustukiza.
Ndio. Ndio.
Maana yake anaweza kafanya beki wa upande wa kushoto wa timu pinzani wakati akitokea kulia wawe ineffective katika kushambulia, yani wawe hawana madhara kuelekea lango la Simba, kwa sababu kuwepo kwake yeye kutamfanya beki yoyote asiwe na uhuru wa kupanda kuongeza mashambulizi kwenye timu yake, ambayo ataifaidisha Simba.
Ndio.
Lakini vivyo hivyo bwana Sisco anaweza kaisaidia Simba kwa mtindo huo, lakini kutokea kushoto ambako guu lake lenye nguvu ndio lipo huko huko. Muda mwingi akicheza huko kwenye mguu wake wenye nguvu, hapo tunasema ni orthodox winger, atakuwa yeye ndo akifanya kazi ya kuongeza mapana ya uwanja na kupiga crosses au kupiga chenga na kurahisishia kazi wenzake.
Ndio.
Sasa yote anaweza kaisaidia Simba kwa mtindo, lakini vile vile anaweza akacheza kama second striker pindi atakapoamua kutumia mfumo wa 4-4-2 labda Diamond, katika wale washambuliaji wawili pale mbele, anaweza kawa yeye mmojawapo wakiwa washambuliaji wawili, ama kwa kucheza wima, yani mshambuliaji kinara mbele yawe kwa nyuma, ambao ataifaidisha sana kwa sababu atakuwa yeye ni mzuri kwa kupiga mashuti ya mbali.
Okay. Ndio.
Second balls, mipira ya pili ile ambayo itasababishwa na walinzi wa upinzani wakati wakipambana na namba 9 wao, yani mshambuliaji wao kinara, mipira ikirudi yeye atakuwa anaitumia.
Ndio.
Lakini namba 9 wao anaweza kahold mipira yeye akaipitia, kwa sababu uwezo Wa kupiga chenga kwa karibu hapa wachezaji wawili watatu kama nilivyosema, anao mkubwa mno kwa guu lake la kushoto.
Yes, ndio.
Sometimes kama Messi, sometimes hatusemi yeye ni Messi, tusipitilize.
Yeah.
Sometimes tunasema aina miondoko yake.
Mavituzi anavyoyafanya. Yes.
Watazamaji wako najua ni mashahidi, waangalie tu kwenye clips mbalimbali, ikiwamo katika mechi mojawapo dhidi ya Yanga, anawatambuka watu kama anavyofanya Messi katika baadhi ya matukio yake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anaweza akacheza kulia, kushoto, katikati akiwa kama second striker. Lakini vile vile kuna athari hasi zinaweza zikawepo. Hasi zenyewe ni hasi ambazo walimu huwa wanazipenda.
Ndio.
Nasema hasi, lakini wakati mwingine inaweza ikawa chanya. Anampa mtihani mgumu mwalimu wake Robertinho, kwa sababu kama atatua kweli Simba kama tunavyosema, dalili unasema ni zaidi ya 90% kwa sasa, na pengine hatuna uhakika hapa tunapozungumza, labda tayari huwezi jua kuna welcome.
Ndio. Yes.
Ni kwamba Robertinho sasa ndo atakuwa na wakati mgumu kweli, wakati mgumu ambao nimesema makocha wanapenda, kwa sababu kwenye hizi nafasi ambazo Morrison anaweza kucheza ndiko ambako kuna wachezaji kadhaa wa ubora wa hali ya juu wameonyesha hivi karibuni wanacheza nafasi hizo hizo. Tusiwamalizie bado watazamaji wako kwa sababu nimeshawataja. Sasa mwalimu anafanyaje sasa?
Ushawataja, yes.
Kupanga anafanyaje? Kama kocha ungekuwa wewe Sisco, najua kwa ukocha wako wewe, kwa utaalamu wako, siku nyingine ungekuwa unapanga hata kwa Anado na bado timu inashinda.
Ndio.
Yes, kwa sababu umefumba macho, umeangushia kidole, ukiibuka Kramo. Umefanya hivi umeibuka Ntibazonkiza. Umefanya hivi umeibuka Phiri ambaye katika ligi kuu dakika 1443 wakati anacheza mechi ya 17 kabla hajaumia, tayari alishapiga mashuti 44, 20 ya kulenga lango, mabao 10, assist 1.
Wote watu hao, wote watu nawataja. Ndio. Ndio.
Yani nazungumzia Moses Phiri, sio kufikia mwisho wa ligi, kufikia mechi ya 17.
Moses Phiri, yes.
Ntibazonkiza ukimuokota hivi, unakumbuka ndiye ambaye ni top scorer msimu uliomalizika wa ligi kuu Tanzania bara, mabao 17, assist 12, 6 akizitoa akiwa Geita Gold, 6 akiwa Simba. Mabao 13 akifunga katika Simba yake, mabao 4 alifunga akiwa Geita Gold. Ukiinama umefumba macho, hiyo ana nado yako. Ukiokota hivi kuna Chama, mabao 4, assist 14 katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Pre assist pia 14, kachangia mabao 32 kwa kucheza mechi 22, kwa kucheza dakika 1883, lakini mabao 32 katika mabao 75 aliyofunga Simba.
Ndio.
Kwa hiyo utajikuta ukifanya hiyo anado utakuwa umepatia. Umeinuka, umeinama, umeokota, kuna Sako. Wow. Ndiye aliyeshinda bao bora katika msimu kabla msimu uliopita la Afrika, sio?
Ndio. Yes.
Lakini katika Simba amefunga mabao 9, sio? Lakini ndiye aliyesaidia Simba kufika mpaka robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa kwa matuta na Wydad.
Ndio.
Haya, umesimama sio, umeinuka kuokota, unakutana na dogo janja Peter Banda.
Peter Banda, yes.
Kama yuko timamu wa kiafya, bala lake si la kitoto.
Ndio.
Acceleration yake iko juu mno katika kuwapita wapinzani na kusababisha madhara kwenye lango la wapinzani, sio? Umeinama, umeinuka, Jimison Mwanuke akirudi kwenye nafasi zake za kucheza kama kiungo mshambuliaji, ana balaa huyo. Alishafanya hivyo akiwa ile timu iliyokopo Mwanza ile ya Misungwi kule, Gwambina, mpaka Simba wakavutika naye tu ya kucheza zaidi kwenye nafasi ya mbele.
Ndio. Gwambina.
Kama anaendelea kuwepo bado, manake itakufanya wewe kocha wewe wala usiwe na kazi katika kuchagua viungo washambuliaji. Mwisho wa siku ukimleta Miquissone atakukumbusha msimu ambao ametoka kwenye kiwango bora Simba, ndo kama hivyo idadi ya mabao nakutajia, mabao 10, assist 9, si ndio?
Ni kweli. Yes.
Na michango mingine ambayo sio ya takwimu, kwa sababu kudribble, kuwavuruga wapinzani ambao wanamfuata zaidi ya mmoja na kuwapa nafasi wenzake wawe huru ni aina ambayo ya mchango, attributes ambazo hazina takwimu.
Ndio.
Bado utakuwa umefanya uamuzi sahihi. Wow, wachezaji wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo ni mtihani kwa Robertinho kwa sababu athara zake ukishakuwa na wachezaji wengi namna hii wazuri wa ubora huu, na siku zote timu ya ushindi huwa ibadilishwe badilishwe.
Ndio. Yes.
Anaweza akaamua akachagua wachezaji kadhaa halafu akampa matokeo ya kishindo, akajikuta anaenda na wao. Akienda na wao anawafrustrate, anawakatisha tamaa wengine, kwa sababu anajiona nao wana uwezo wa kucheza ila wapate nafasi. Hiyo inaweza ikawa athari, itabidi atumie akili ya ziada, maarifa ya ziada, kwa sababu wao ni weledi, warudi kwenye mstari kwamba hamwezi kucheza wote, na wao wanafahamu lazima mshindanie namba.
Ndio. Ndio.
Lakini athari nyingine, ukishakuwa na wachezaji wengi wazuri namna hii, halafu kukawa na matokeo yoyote yale hasi, pressure inakuja kwa wewe kocha Robertinho.
Ndio.
Unashindwa nini wakati sisi tushakupa kila kitu, silaha zote unazo. Wakali wa miguu ya kushoto kina Miquissone wapo, wakali wa miguu yote wapo kina Ntibazonkiza, ana mguu wa kulia wenye nguvu, lakini kushoto anafanya mambo vile vile.
Yes.
Wakali wa kupiga chenga na pasi za akili kina Chama wapo, sio? Unashindwa nini? Itamsumbua. Matarajio ni kwamba atapata matokeo chanya Ataweza kukijenga kikosi chake kwa sababu wako Uturuki huko, anaendelea kufanya mambo kwa maana kujenga chemistry, maelewano baina yao, basi mwisho wa siku anaweza karejesha furaha kwa wanamsimbazi ambao msimu uliopita ulikuwa maumivu kwenye mataji kwa sababu hakuwa na taji lolote, si ndio? Lakini kumbuka ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika, inastahili kuambulia vitu vikubwa katika msimu wa 23-24 kama ambavyo tumetoka kuzungumza.
Ndio.
Yeye Miquissone kama mwalimu Robertinho atampata kweli, maana yake atamuongezea silaha ya kuiwezesha Simba kutimiza mipango kazi yake.
Ndio.
Yes.
Mimi nikushukuru Ramadhani Mbwaduke.
Shukrani jazila.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, mimi naitwa Nicholas John na huyo ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tumepata kuzungumza kuhusiana na tetesi ambazo zimepata kushamili juu ya Miquissone kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ya kuzungumza kati huu ni Mabati Bora TZ. Ni kampuni nzuri kweli kweli kwa mabati bora kwa ajili ya nyumba yako. Enzeka nyumba yako na mabati mazuri kutoka kampuni ya Mabati Bora TZ. Mimi naitwa Nicholas John. Nilikuwa naye Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma ya kamera ni mzee wangu Miovela, pamoja naye mwamba kweli kweli Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.